Ni asubuhi njema ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Canon Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni atakuwa anaendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba limekuwa ni la msaada kwako. Basi kwa asubuhi ya leo karibu tukaweza na kubarikiwa pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Jina ni Canon Emmanuel. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa kwa pamoja tukaweze kushirikiana kupokea ujumbe wa Bwana kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza, na nitafika huo wa 6 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitaweza kusoma. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwanao wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiza, e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu utazungumza nasi kulingana na mapenzi yako. Msaidie mtazamaji wangu na kwa pamoja tukaweze kubarikiwa na neno lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Neno ambalo tumeweza kulisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni neno ambalo litaweza kutukumbusha kwamba kuna haja ya mafundisho, na zaidi sana mafundisho ya Biblia katika familia zetu, katika kazi, mahali ambapo tunafanya kazi za kila siku, katika mahali popote tulipo, kwa sababu ni sheria ambayo itaweza kutusaidia tukaweze kufanikiwa kwa lolote ambalo tunalolitenda. Jambo moja huwa nashukuru Mungu ni ya kwamba sheria zake anazotuamuru na tukaweze kuzitekeleza, ameweza kutupatia mwelekeo ama manual ya kufuata ambayo ni kitabu cha Biblia Takatifu. Kitabu hiki kina kila jibu la kila swali ambalo mwanadamu anaweza kuuliza chini ya jua. Na siku ya leo ni kujua ya kwamba, na ni kama himizo zaidi sana kwa wakati kama huu, ulezi umekuwa ni shida zaidi sana. Wakati huu tumeweza kupata changamoto katika hali ya parenting kama wazazi, kama wachungaji. Ni vizuri tujue ya kwamba kuna haja ya mafundisho. Mara nyingi tunaweza kuongea kama wachungaji na upate ni kama hadithi, lakini ni vizuri tukaweze kujua ya kwamba ni vizuri kufundisha neno la Bwana, vizuri kufundisha neno la Mungu, ni vizuri kufundisha hata katika familia zetu sisi wazazi, tukaweze kufundisha mausia ya Bwana kwa kizazi ambacho tuko nacho wakati kama huu. Na kuna mwimbaji anaitwa Mbela Kombo ambaye ameimba wimbo akiwa na Evelyn Wanjiru, wimbo unaosema utamwambia nini ukimwona. Huo wimbo umenipa changamoto kwa sababu hatutakuwa na sababu ya kusema kwa nini hatukuweza kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu neno tuko nalo, Manual tuko nayo, tuko na neno la kutuelekeza, na ndiyo Mungu kupitia kwa Musa katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, ambayo ilikuwa ni ya kukumbusha wana wa Israeli jinsi watakavyokaa, kwa sababu walikuwa wamepewa Torati na Mungu akaona ni vema wakaweze kukumbushwa kuhusu Torati. Na kifungu hiki cha 6 kinazungumzia vile tunaweza kufundisha kizazi kuhusu huyu Mungu. Na unaweza pata wewe ni mtu ambaye ni mzee wa kanisa, ama wewe ni mchungaji, ama wewe ulimjua Mungu na unamcha Mungu, lakini kwa watoto wako unaona mambo yanabadilika. Ni wapi ambapo tumekosea? Ni ya kwamba tumeacha mafundisho. Wakati huu wa Musa, haya mafundisho ama hizi sheria zilipeana, na watoto walikuwa wafundishwe wakikaa, watoto walikuwa wafundishwe hata wakienda kwa barabara, wakati wanapata chakula chao cha mchana ama cha usiku, wakati tu wamekaa wakila, waendelee kufundisha sheria za Bwana, na iandikwe hata kwa milango, iandikwe kila mahali ambapo wanapoenda, ndiposa wasiweze kusahau. Na kuna kitu ambacho hapo tumesoma katika kifungu hicho cha 6 kwamba ufundishe wana wako na wao wana wafundishe wana wao. Na hicho ni kuacha kizazi ambacho kitaendelea kumcha Mungu. Sijui siku ya leo kama tuko na kizazi ambacho tunaweza sema kwa miaka ambayo inayokuja, miaka 100, miaka 50 inayokuja, kile kizazi kitakuwepo ni kizazi cha aina gani? Sisi tumejitolea wale ambao tunajua neno la Mungu kama wazazi, kama walimu wa mashule, kama watumishi wa Mungu, wachungaji, tumejitolea kufundisha neno la Mungu. Ndio hicho kizazi ambacho tuko nacho siku ya leo ama siku hizi kiweze kuwa ni walimu wa siku ambazo zinazokuja, kwa sababu kuna haja ya mafundisho la neno la Mungu. Na hiyo ndio katika ule wimbo nimesema, utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini Mungu? Na tukiweza kushirikiana katika kufundisha mafundisho haya, Mungu ataweza kutubariki, kwa sababu tutaweza kuwa tumeacha kizazi ambacho kinaendeleza neno la Bwana. Na hapo kusisitiza katika mafundisho haya ni ya kwamba sisi ambao tunaweza kusema kwamba tunaweza fundisha watoto wetu na watoto wa watoto wetu, ni tumpende Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote na kwa nguvu zetu zote, kwa sababu hata hiki kizazi kinaangalia. Wakati unamwambia aende Sunday school, wakati unamwambia aokoke, wakati unamwambia mpende Mungu, je, wewe hayo mambo unaweza kuyafanya ama wewe umeweza kuyafanya? Kwa sababu wataangalia sisi vile tunavyoenenda. Mchungaji, wakati unaambia kanisa lako limpende Mungu kwa mioyo yao yote, kwa roho, kwa nguvu zao zote, wakikuangalia kama mchungaji, wanaona wewe unayafanya yale unayowaambia wafanye. Vile mzazi unamwambia mtoto amche Mungu, ampende Mungu, aokoke, aache njia zake mbaya, ilhali wewe ni mlevi, ilhali wewe hata hiyo kanisa uendi, ilhali umeongelelea wachungaji vibaya, ilhali wewe huwezi kuheshimu ile neno la Mungu, haitawezekana. Kwa hivyo hata sisi wakati tunaweza kuendelea kuongoza kizazi chetu na kuwafundisha mafundisho ya kiungu, ndio tusikose jibu wakati tutaenda mbele za kiti cha hukumu, tuweze kusema ya kwamba tuliweza kufanya yale yaliyostahili, ni Mungu ataona ni ukweli tuliweza kujaribu na tukaongoza watoto wetu, tukaongoza kanisa, tukaongoza mashule kwa njia inayostahili na kwa njia ya kiungu. Kwa hivyo siku ya leo ni himizo kwako msikilizaji wangu na kwangu ya kwamba kuna haja ya mafundisho la neno la Mungu.
Mafundisho ya neno la Mungu. Na ni vizuri tukaweze kuchukua jukumu hili, tusione ni walimu tu, tusione ni nani, lakini wewe mwenyewe chukua jukumu hili, ufundishe hata kama si watoto wako, watoto wa jirani. Ufundishe hata kama watoto wako wako sawa, zidi kuwafundisha na ufundishe na wengine ambao hawana ujuzi wa neno la Mungu. Na kupitia hayo tutaweza kupata baraka za Mwenyezi Mungu, nasi tutaweza kushuhudia ya kwamba ako pamoja nasi na atatusaidia katika hali zetu. Bwana na akubariki wakati huu unapoendelea kutafakari neno hili na kuchukua jukumu la kufundisha neno la Mungu. Mahali popote ulipo wewe una uwezo wa kufundisha. Bwana na akubariki. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu Bwana siku ya leo umeweza kututuma tukaweze kuwa walimu, tukafundishe neno lako kwa watoto wadogo, kwa watu wazima na kwa yeyote ambaye tunaweza kupatana naye kwa njia yoyote ile. Bwana, tunaomba Mungu katutie nguvu katika kazi hii ambayo umetumana siku ya leo, na ukaweze kutusaidia ndiposa Bwana tukaweze kuwa na jibu wakati tutakuja mbele zako, mbele ya kiti chako cha hukumu. Asante kwa sababu utatusaidia, utatutia nguvu, utatupa Roho yako Mtakatifu ambaye ni mwalimu akatufundisha yale yote tutakayoyasema kwa wale ambao tutakuwa tukiwafundisha neno lako. Tusaidie na neema yako ikatutoshe. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Shalom.
Mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba hakika umeweza na kubarikiwa na ile fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa kwa asubuhi ya leo. Basi ninakusihi tu ili ukaweze na kuweka mafundisho yote katika mafikira yako, na ukaweze kuendelea na kuyatafakari, na ukaweze na kuangalia ni wapi ambapo unapaswa na kujirekebisha, na uone ya kwamba yani ni nini hicho ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa anataka ukifuate kwa asubuhi ya leo. Basi ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akutangulie katika kila hatua, na tupatane hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze na kubarikiwa tena. Shalom.